Brother, siku hizi unapoa sana mwanangu.
Mwanangu sasa hivi wananiita Mnyamwezi.
Unyamwezi unazingatiwa sana mshikaji wangu.
Baba, nazingatia kodi kwa sababu lazima nijitofautishe mimi na mashabiki wengine. Mimi sasa hivi nishakuwa brand bro.
Brandi kubwa hii.
Brand kubwa, Mchome nani anijui nchi. Kwa lazima niwe tofauti na Kisugu. Niwe tofauti na wengine. Yaani ukimwangalia Mchome unasema ni Mchome au ni Kisugu.
Hivi ndio tofauti ya GB 64, Kisugu, Mchome, tofauti yao haswa ni nini?
Tofauti yao ni kujibrandi, wala hawajajua nini maana ya kujibrandi. GB ni mpiga kelele mzuri. Ukimsikiliza anaongea vieleweki. Akiwa na stress, yani wao wanamsubiria. Kuna nyakati GB anaongea pointi, kuna nyakati GB unamwona kabisa kichwa kimepata moto. Ni mchambuzi mzuri, ni shabiki mzuri, anajua kuongea, ana punch. Unajua mpira tukio una punch. Punch anayo, anaweza kuzungumza.
Bana, tujikite moja kwa moja kwenye mchezo wa jana pamoja na leo kwa sababu hatujaonana, au sio? Jana Simba Sports wamejitupa uwanjani na TMA, tumeona kiwango, lakini Ateba ameingia tena kwenye vichwa vya watu wengi akikosa magoli. Leo hii Young African wamewakilisha vizuri, wamemfunga Coast, timu ambayo wanacheza wote ligi kuu, bao 3-1. Maneno yako kaka.
Leonel Ateba ni mshambuliaji wa kawaida. Kwa sababu kwanza mimi nilishangaa TMA unamwanzisha Ateba wa nini? Kwa sababu ndio first striker pale Simba, top scorer wetu tunayemtegemea ni yule. Unamwanzisha wa nini? Ni kumdhalilisha, kutaka tu kumdhalilisha. Kocha Fadlu alitaka tu kumdhalilisha Ateba. Kwa sababu ukiangalia Leonel Ateba kiukweli bora tumwai Soa. Soa ni mchezaji mzuri na mkubwa. Tukimtumia vizuri anaweza kutusaidia. Singida wale hawana shida na timu yoyote Tanzania. Ni msemaji tu anataka kutengeneza uadui baina ya Simba na Singida. Lakini wana wachezaji wazuri wenye uwezo wa kutusaidia. Tuwawahi Yanga wanatolea macho wale wachezaji. Kuna Sejipo Kuu, kuna ule Soa. Wanawatolea macho kinyama kwa sababu wana plani ya kumuuza Mzize na Azizi. Kwa lazima wapate wale watu.
Lakini Soa mwenyewe aliweka wazi kwamba anaipenda Yanga.
Yule sio Mtanzania. Nisikilize, usije ukaamini kauli za wachezaji wa kigeni, wanafiki. Wale pale ukiwekea hela wanakimbia. Nani Chama amehama Simba? Hela ina nguvu. So ukimwekea mzigo anakimbia. Kwa hiyo Jonathan Sowah ni fursa nzuri. Tuachana kina Ateba. Hafungi hadi faulo, penati, vichwa, ukimwekea mguuni ola.
Jana mshikaji wako nimemuona bana Budo.
Budo, angalia, kuna Sejipo ku Singida unahangaika na Budo wa nini? Una barua benchi unahangaika na Budo wa nini? Mahaba tu tumeamua wenyewe. Si wenyewe tumeamua kwa hivi, acha atukute ndugu yangu.
Mchome, kile kilichotokea jana pale Cairo kimetupa funzo gani wa Tanzania?
Yani iko hivi, ili swala mimi nadhani mada za kikanuni tungeziacha kwa sababu kanuni itatuhukumu. Yaani kanuni inatuua. Yaani hii hukumu tukiileta kikanuni itatuua. Bora tuilete kibusara hivi hivi, bodi ya ligi wa balance balance, kwa sababu washaamua kutafuna kala moto. Yaani Yanga ni wakubwa. Wewe mwenyewe muangalie engineer anahutubia. Viongozi wa Afrika wanamsikiliza. Ni kubwa Yanga. Kwa hiyo I believe tutumie busara, tuendelee kutumia busara, mambo yatakuwa mazuri.
Dabi ipo kwa unavyoona.
Dabi haipo. Labda Yanga tuwaombe.
Pige magoti.
Tukiwaomba inawezekana ikawepo. Kama tutawaomba Yanga na kutumia viongozi wa serikali itakuwepo, kwa sababu Yanga wana watu wenye busara, lakini kikanuni dabi imeisha. Dabi
Lakini kwa jinsi ulivyoona mziki wa Yanga na vile mimi namalizia, kwa jinsi ambavyo umeona mziki wa Yanga na vile ambavyo umeona Simba leo hii. Kwa jinsi ambavyo umeona Simba jana na leo vile vile Yanga, dabi ikiwepo, nini ambacho unakiona Mchome?
yani, kwanza kabla sijajibu ndugu mwandishi, performance ya Yanga inatufokea. Yanga wana wachezaji walio bora sana. Dabi itakuwa ina matokeo yale yale kwa sababu timu iko garage. Timu yetu iko garage ndugu yangu, tukubaliane. Simba iko garage, haina upepo.
Kwa hiyo kwa Simba kuonekana kama amegomea mechi ni jambo zuri kwa mashabiki wake.
Imetusaidia pale Simba utakuta ball joint hazijakaza, utakuta matairi haina upepo, upepo umekata, oil imekata, grease imekata, timu inahitaji cooling system. Kwa hiyo mimi I believe kukimbia kutatusaidia. Tukomalie tu kanuni tusicheze.
Cha mwisho, Jonathan Nganga Lombo mchezo wake wa pili leo hii, unamuonaje kiwango chake?
Ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji mzuri sana. Ni aina ya usajili ambao Yanga I believe unaenda kuwasaidia. Yanga wanafanya vitu vya kuboresha kikosi, unajua Itawasaidia sana. Kwa sababu wewe vuta picha dabi.
Kaanza Shedrack Boka kamkimbiza Mohamed Hussein. Dakika ya 70 anatoka Mzize anaingia Ikangalombo.
Itatokea.
Nini kinatokea? Si lawama.
Lawama hizi.
Lawama. Kwa hiyo hatari yule mtoto bwana.
Eh bwana, muwai mtoto wako White bwana. Hebu muwai mkimbilie bwana.
Haina mbaya.